Nashukuru. Maandalizi yako nearly 100% kwa sababu kwa mara ya kwanza kwa muda mrefu tunakaribia full squad, kila mtu yuko fit, kila mtu anapambania nafasi yake, na of course tuko kwenye semifinals, na ni ukiangalia season yetu ilivyokuwa msimu huu, kwa hiyo we have a lot to fight for still. Kwa hiyo nadhani all the players they're ready kwa mechi ya kesho.
Maswali kwa Kali? Yes, tuanze.
Coach, katika michezo mitatu ambayo imekutana na Simba kwenye hatua za mtoano, robo fainali pamoja na nusu fainali, hamjawahi kupata matokeo. Labda kuelekea kwenye mchezo wa kesho Azam Federation, mna rekodi mbaya kwenye knockout stage mnapokutana na Simba. Mmekutana robo mara moja, nusu mara mbili, mara zote wamekuwa wakiwaadhibu. Kuelekea kwenye mchezo wa kesho, kwenye historia ya viwanja vya Nangwanda Sijaona, labda Azam tuwatarajie mkifanya cha ziada kuvunja hiyo rekodi ya knockout stage kupigwa kila mara.
Ingekuwa tungekuwa tunajua hivyo basi tusingekuja hapa leo, au vipi? Ingekuwa kama maisha tunaishi kwa historia basi vitu tunajirudia, basi there's no point of sisi kuja kushindana, lakini as long as we're here we're gonna fight, tutapambana. We believe in our team na we know we have the capability kuweza win anywhere anytime, so tunaamini timu yetu na tuko tayari kupambana nao. Kwa hiyo hatuishi kwa historia.
Sawa coach, hongera kwanza kwa maandalizi ya mchezo wa nusu fainali unaopigwa kesho pale Nangwanda Sijaona. Lakini Azam mara ya mwisho kucheza mechi ni tarehe 22 ya mwezi wa 4. Mpaka sasa ni takriban kama siku 14 hivi hamjacheza mchezo wowote wa mashindano. Ukilinganisha na wapinzani wenu ambao mnakwenda kukutana nao. Hapa katikati wamecheza michezo mingi ya CAF Champions League pamoja na ligi kuu soka Tanzania bara. Ni kwa kiasi gani ina hasara kwa upande wenu kama mtakwenda kukutana na timu ambayo imekuwa inacheza mfululizo tofauti na wewe ambayo umekaa kwa muda mrefu pasipo kucheza, lakini pia kuna ugumu gani kukutana na timu ambayo imecheza mara kwa mara tofauti na nyinyi?
No, of course wao walikuwa kwenye mashindano ya African CAF, lakini si vile tumecheza mechi zetu friendly games behind closed doors ambazo hauwezi kusema ziko kwenye level zile, lakini just to keep up ile match fitness. Kwa hiyo ni muhimu kwa wachezaji, na ukiangalia sasa hivi tunaelekea end of the season, kwa hiyo sometimes it's sio, hatuhitaji mechi ngumu sana, tunaendelea kuwatune tu wale wachezaji kwa sababu washapitia vitu vingi sana kuanzia pre-season mpaka hapa walipo. Kwa hiyo tumecheza mechi mbili za behind closed door kuwaweka just to keep tune. Of course wenzetu wamecheza mashindano makubwa, haiwezi kucompare, lakini tutajua hapo kesho. Kama ulivyoona wenzetu kikosi kiliocheza juzi hapa ujana sidhani kilikuwa complete change squad. Kwa hiyo kama ingekuwa kikosi kile kile basi saa ingine tungesema oh okay it matters, but umeona wenyewe wao waliamua kuwapumzisha watu fulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya part of season ilipo, watu washatumika sana, kwa hiyo inabidi some players wapate rest, wapate energy, vile vile waweze kuperform. Kwa hiyo vitu vya kawaida tu kwenye mpira hivi.
Kwa hiyo kupumzika kwa huu muda mrefu inawezekana ikawa imeongeza energy kwa wachezaji wako.
Hatujapumzika, tumecheza mechi mbili friendly games, kwa hiyo tumeendelea, lakini hatuja overload. Kwa hiyo kwetu sisi I think it's an advantage. Hata kwao wamepumzisha wachezaji wao na ni advantage kwao.
Mwalimu, hongereni kwa maandalizi. Pengine matokeo mazuri ambayo mmeyapata dhidi ya Simba kwenye mechi za ligi msimu huu yanawapa motivation?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja. Zako unasema? Ah, okay, sawa. Anaomba tujitambulishe kama ni.
Sawa. Mwalimu, mimi naitwa Alhaji Zuberi na tokea Ayoma TV. Nilikuwa nauliza kwamba matokeo mazuri ambayo mmeyapata dhidi ya Simba msimu huu pengine yanawapa motivation kiasi gani kuelekea kwenye mchezo wa kesho?
Of course inatupa motivation, but that is the past. Haya mambo ya nyuma yashakuwa nyuma. Kwa hiyo na yale ilikuwa ligi, complete different competition.
Sasa hivi tuko kwenye Azam Confederation Cup, completely different competition. Kwa hiyo lazima tuje better, we have to be better, we have to be more focused. Nadhani hunger iko pale, watu wana njaa. Kwa hiyo ni mashindano mawili tofauti na hatuwezi tukachukua statistics zile kuweza kuzileta huku, hapana. Siko hivyo, tunafikiria mechi hii as a cup game, na cup game match inakuwa kidogo difficult.
Swali lingine.
Yes coach, kwenye naitwa Oscar Nixon natoka TBC.
Tujitambulishe
Kwenye eneo la kiulinzi umejitayarisha vipi kukutana na timu ambayo ina wachezaji ambao wanaonekana kuwa hatari zaidi between the lines na kwenye half spaces, na ukizingatia pia fullbacks wao wanaonekana kuwa wazuri kwenye kurekodi assist kwa maana ya kushoto na kulia, kuna assist karibia 10 kwa wachezaji wao hawa wawili wa pembeni. Mko tayari kiwango gani kupambana na timu ya namna hiyo?
No, no doubt kama Simba ni timu nzuri na wachezaji wazuri. Sina doubt nao. Kuna wachezaji wengine hapo umewasahau nawe mwenyewe ambao wanafanya kazi kubwa, lakini hawana ile flair ambayo Watanzania mnapata. Kwa hiyo mnakuwa mna majina yenu fulani mnapenda kuyaweka wakati kuna watu wengine wanafanya kazi, lakini that's your opinion. Sisi tuna wachezaji wazuri, tuna wachezaji kwangu mimi even better, lakini it's just a matter of opinion kwamba wewe unaweza ukasema hawa wako hivi na kulinganisha wetu hivi, lakini kwangu mimi naona we have better players, we have a better squad, na tunaamini sana wachezaji pamoja vile vile hawapati ile publicity na support wanaotakiwa kupata, lakini I believe we have a better squad. Kwa hiyo kudeal na watu tutadeal nao uwanjani. No, tuna full squad. Tuna full squad, wachezaji wote wako tayari kupambana. Kwa hiyo hatuna injury, hatuna mtu anaumwa, watu wote wako tayari kupambana. Ni kazi kwetu sisi kuweza kuselect wale 11 plus bench na wale wengine kuwaacha. Kwa hiyo sio kazi rahisi, kwa sababu it's very difficult kwa kwenye kutengeneza first 11 na bench na kuacha watu wengine ni kitu, sio kitu kizuri, sio kitu rahisi, maana wale ni binadamu na nao kila siku. Kwa hiyo it's a very hard process, lakini inabidi tufanye. Lakini for the first time the full squad iko pale, kila mtu yuko tayari kupambana na kila mtu nadhani atakapopata nafasi atacheza.
Sawa, shukrani.
Asante. Cha kwanza tunaomba Mwenyezi Mungu na kutusaidia kutoka Dar mpaka tufike Mtwara. Sisi kama wachezaji tuko tayari kucheza mechi yetu ya kesho, yaani tunajua timu tunaenda kucheza nayo kesho, timu ngumu. Ana wachezaji wazuri na sisi tunao wachezaji wazuri tena. So mechi ya kesho itakuwa ngumu, so tutapambana na sisi kama wachezaji.
Pambana kama wachezaji. Swali.
Bruce, mchezo wa kwanza katika ligi mlipata ushindi na wachezaji wakapigia full kadenzele. Furaha ilikuwa kubwa sana baada ya kuwafunga Simba kwa muda mrefu. Baada ya kuwafunga Simba kwa muda mrefu mlipata matokeo, kulikuwa na furaha kubwa sana na tuliona hiyo, lakini pia mkaalikwa na dinner, sijui lunch. Mchezo wa kesho tunawahakikisha mashabiki wa Azam kwamba hiyo furaha itaendelea ama ndio ilikuwa hivyo?
Ile mechi ya ligi ishapita tu. Sisi tunaangalia mechi yetu ya kesho. That one is water under the bridge. So sisi tunaangalia mechi yetu ya kesho tu. So sisi kama wachezaji tunajua kitu tutafanya, taifanya na kitu tutaiona kesho.
Asim.
Sawa, naitwa Nasib na tokea Clouds TV na FM. Wakati Mwalimu Kali anazungumza, amesema kwamba Azam ina kikosi kizuri na ina wachezaji wazuri, ila sema tu kuna wakati wanakosa ile publicity. Na mchezo wa kesho ni mchezo wa nusu fainali, na nyie ndio ambao mna nafasi ya kuonesha na kudhihirisha kile ambacho amekizungumza mwalimu kwamba kweli kwamba nyie ni wachezaji wazuri, ila sema tu mnakosa publicity tofauti na wenzenu ambavyo wanapata. Ushindi pekee ndio ambao utawafanya mzungumzwe zaidi, Azam izungumzwe zaidi, lakini ushindi pekee kesho ndio utawafanya mwende fainali na pengine msimu huu mkamaliza na chochote, mkafungua kabati mkaweka kitu.
Unajua mechi ya kesho sisi kama wachezaji tunajua kuti vipi. Cause already mechi ya kesho ina motivate wachezaji, inaonyesha kuti wewe kama mchezaji gani. So sisi kama wachezaji tutapita pale, tutaenda kupambana tu. Matokeo niyo Mungu anajua kuti kutatokea matokeo yapi.
Swali lingine nataka mtu mpya. Tumalize.
Bruce, wakati mnacheza kwenye ligi mlikuwa mjaifunga Simba muda mrefu, mlihamasishana sana kwenda kuifunga. Hivyo hivyo kwenye FA hamjaifunga Simba kwenye FA muda mrefu. Kama miongoni mwa wachezaji ambao ulikuwepo michezo yote mitatu ya knockout stage mnapokutana na Simba, labda morali na wachezaji, mna kisasi cha kwenda kulipa michezo mitatu mnafungwa, mlifungwa Songea, Dar es Salaam na michezo mingine.
Kama mwalimu amesema, we don't look at the history. Tunaangalia kitu iko mbele kwetu tu. Kesho mechi nyingine, hii zile mechi ishapita tu.
Asante coach. Coach, naomba urudi hapa katikati.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.